Wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa nje kabisa, ambapo leo Simba Sports wako katika mawindo yao, naweza kusema hivyo, ya kuzisaka zile alama tatu muhimu zaidi ambazo zitawapeleka katika safari yao ya kuitafuta robo fainali ya kombe la klabu bingwa, kombe la shirikisho barani Afrika. Leo wanashuka dimbani hapa dhidi ya CS Sfaxien, na ikumbukwe Simba Sports mpaka sasa ana alama tatu, ambapo leo wanaingia katika mchezo wao wa tatu kuisaka alama zingine tatu ili waweze kufikia malengo ya ambao wamejiwekea kufika katika hatua ya robo finali. CS Sfaxien yamepoteza michezo yote miwili ya awali mpaka sasa hivi ana alama sifuri, ingawa wengi wanasema kwamba timu hii sio ya kubeza, hata kama wana alama sifuri huenda wakaenda kufufukia katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Ikumbukwe Simba Sports Club wamecheza na Waarabu wengi sana, na Waarabu hawa sio wageni kwenye macho ya mashabiki wa Simba, labda uwe ni mwenyeji ama mwenyeji wa michuano mingine, lakini si mpira wa miguu. Simba Sports wameshafanya maajabu mengi sana katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Ameshakufa Al Ahly, akafa Wydad, akafa RS Berkane. Sasa ni zamu ya hawa mabwana kutoka Tunisia, ni CS Sfaxien, mabingwa wa zamani wa kombe la shirikisho. Leo Simba wanashuka akiwa full mkoko, na ikumbukwe hata jana wamefanya ile hamasa yao ya mwisho katika bonanza ambalo aliandaa afisa habari wa klabu ya Simba na kudai ya kwamba hii ni ishara tosha kwamba wanakwenda kufanya mambo makubwa ambayo ni ubaya ubwela. Ikumbukwe pia Simba Sports anashiriki kombe hili la shirikisho ambapo msimu jana aliweza kumaliza nafasi yake ya tatu nyuma ya Azam na Kinara ambayo ilikuwa ni Young Africans, lakini mpaka anavyozungumza na wewe leo hii Simba Sports anaongoza ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Leo katika dimba hili tunaenda kushuhudia maajabu ya mnyama. Tizama jinsi ambavyo dimba sasa hivi limetaradadi na mashabiki wanaendelea kuingia kwa wingi, ingawa si kwa wingi ule ambao tumeuzoea majira haya ya saa 7 kama jinsi tunavyotizama, lakini idadi imekuwa ni ndogo. Acha tuzungumze kwa uzuri kabisa na mashabiki ambao wako hapa. Bwana vipi?
Shwari ni haya.
Shwari kabisa.
Uko poa?
Tusogee kivulini kwanza tu enjoy maisha.
Okay, sawa, naambia bosi.
Niambie kwanza, umetokea wapi? Mbona kinyonge sana leo umesha wapi?
Bwana, mimi nimetokea mkoa wa Mwanza, nimetokea niseme almost kama ni kanda ya Ziwa, yaani nimetokea mkoa wa Simiyu, wilaya ya Maswa, ila naikubali sana Simba, na ndio maana nimetokea paka hapa.
Sawa sawa. Bwana
Na morale na najua timu yangu lazima itashinda leo.
leo lakini kinyonge sana.
Yaani lazima.
Mbona watu
Ni kinyonge kwa sababu ni hali ya hewa, jua linawaka nini linachoma kiasi kwamba yani joto inakuwa kali, lakini tuna imani na timu yetu tutashinda of course. Tutashinda, tunashinda.
Bwana, hawa CS Sfaxien sio mchezo mchezo. Wao wanaweza kapindukia hapa leo, wanasema wanaweza kufufukia hapa.
Hawezi kufukia hapa na hapa ni kama tunavyosema hapa kwa Mkapa atoke mtu. Na hata leo slogan yetu ni ile ile, kwa Mkapa atoke mtu. Na tuna imani kabisa hapa kwa Mkapa hatoki mtu brother.
Kipi kinakupa amani?
Ni hamasa ya washabiki na wachezaji pia watakuwa na morali nzuri kuliko hata kule tulikuwa na baridi kali sana, lakini sasa hivi kuna hali ambayo tumeshaizoea. Kwa hiyo wachezaji watapambana kwa hali wanaoweza wao, watapata ushindi inshallah.
Mchezo wa mwisho mlionekana kama vile timu haina morali, mkapelekea kupoteza kwa mabao 2-1, mabao ambao mlijifunga wenyewe, wachezaji wako walijifunga. Pengine amuone kama inaweza likatokea leo kama ubaya ubora hujawarudia.
Sidhani kama inaweza kujirudia tena makosa, na najua mwalimu kashafanya marekebisho, kashaongea na wachezaji pale. Kwa hiyo sasa hivi kuna hali ambayo iko vizuri, tutashinda mechi na hawezi kujirudia makosa kama yale yaliyotokea kipindi kile.
Pengine labda leo katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Waarabu hawa si wageni kwenye macho yako pasina shaka, labda we mgeni wa jiji ama mgeni wa kuishabikia klabu ya Simba, wanataka kufa ngapi?
Hapa kwa Mkapa hapa mimi nawatabiria watakufa 3-0 na hawawezi yaani na watajuta sana kuingia kwenye ile jiji. Lazima watakufa 3, watakaa 3. Hiyo ni lazima.
Tatu.
3 lazima watakaa brother, na haiwezi kutoka tena pale.
Sije kuwarudia.
Haiwezi kutokea brother. Hata siku moja haiwezi kurudia. Kwa hapa
Mechi hii brother ni kama vile ni mechi muhimu sana kwenu, si kama vile
sio muhimu tu brother, hii ni mechi kama finali. Unajua wenzetu kidogo wameshapoteza kama mechi karibia 4 almost hapa katikati. Kwa hiyo sisi tunapata yani hali ya kujivunia fulani hivi. Si unajua ile? Kwa hiyo sisi tunataka tupambane na hii mechi lazima tupate. Tukishapata matokeo mechi hii tutakuwa na confidence ya kutosha ya kufuzu hatua inayofuata.
Kurejea kwa Kagoma kuna namna kumewafurahisha?
Yeah, kuna namna ambayo tumefurahi na ni hali tu ambayo alikuwa anapitia na ni majeruhi, lakini sasa hivi kidogo kasharejea kwenye nani yake, basi inshallah ataendelea na matumaini yake.
Ahoua aanze leo.
Anaweza kaanza, ni mwalimu tu atakavyoamua kumtumia mchezaji, kama atakuwa na nafasi atampa nafasi inshallah, kama atafanya mabadiliko hata kipindi cha pili, sio inshallah, hamna shida.
Uko mnatamani aanze.
Aanze tu kwa sababu ni mechi ambayo ameshazoea kucheza hapa karibuni, japo ana makosa madogo madogo na naishi ashayarekebisha ndani ya hizi karibuni hapa siku kadhaa hapa.
Bwana, shukrani.
Ah, shukrani sana boss. Pamoja sana.
Yes, tulikuwa tunazungumza na mashabiki ambao bado wanaendelea kujitokeza hapa, lakini jeshi la ulinzi na usalama liko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawia. Mbele yako kama unavyotizama, mashabiki wanaendelea kumiminika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kama jinsi unavyotizama, japo ni kwa uchache, lakini tunasema hivyo hivyo tu. Japo kwa uchache, hatujazoea kuiona Simba bila kadamnasi namna hii. Watu ni wachache kweli kweli, hatujui sababu nini, lakini pengine watu bado wapo katika nyumba za ibada, wakimaliza ibada wataungana na mashabiki wengine hapa kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda super duper. Ikumbukwe mechi hii ni kama fainali kwa Simba Sports. Watu wanapiga selfie kule kwenda katika fainali yao, ni kama fainali, naweza kusema hivyo kulingana na umuhimu wa mechi hii ya leo, kwa sababu kama Simba atafungwa mechi hii, basi yale matumaini ambayo wengi waliyatarajia kwamba Simba anaweza akacheza robo fainali inaweza ikawa tofauti na jinsi ambavyo wanafikiria. Kwa hiyo mechi hii kwa Simba ni mechi muhimu sana, ama ni mechi muhimu zaidi, kwa maana ndo inakwenda kutoa direction ya Simba kama wanaweza kafuzu sasa zile hatua ya kwenda kucheza robo fainali ama nane bora katika michuano hii ya shirikisho. Na msimamo, Constantine anaongoza kwa alama zake 6 ambazo amecheza mpaka sasa hivi, lakini anafuatiwa Bravos Simba dhidi then anafuata Sfaxien. Lakini Bravos ikumbukwe mechi yake ya kwanza alifungwa goli 1-0 na Simba Sports, lakini mara baada ya mchezo ule Bravos akaenda kufufukia kwa Angola ambapo alishinda mabao 3-2 dhidi ya hawa hawa Sfaxien. Mchezo ule pengine ulionyesha ubora ambao wao wanao katika ligi ya nyumbani. Na ikumbukwe Simba Sports akimaliza mchezo wa leo dhidi ya Sfaxien wanapinduka naye kwenda kucheza kule Tunisia, na kama tunavyofahamu Simba sio wageni michuano hii na sio wageni kucheza katika pressure kubwa sana. Kwa hiyo pengine tusubiri kuona kwamba mechi hii itakwenda kutoa ishara ya kwamba lolote linaweza likatokea kwa namna moja ama nyingine, kwa maana mpira wa miguu ni mpira ambao ni mchezo ambao hautabiriki bwana, unaweza ukaamua kupata lakini ukakosa, kama jinsi ambavyo imetokea jana katika michuano ya klabu bingwa Young Africans akiondoka na sare dhidi ya TP Mazembe, sare ya goli 1-1. Kwa hiyo tusubiri mpaka muda utakapoamua. Shwari shwari.